Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa First TV TZ na unanifuatilia katika kipindi cha Tunu ya Ajabu, kipindi ambacho mada ninayotembea nayo hapa ni mada ya nyota na uchaguzi 2020. Kwa hiyo ndugu yangu, bila kupoteza muda, kwa jina unanifahamu ni Sheikh Ali Abdallah Kambangwa. Mada ndiyo hiyo ninayokuletea ya nyota na uchaguzi, na leo ni katika mwendelezo wa nyota ya 11 kutokana na nyota zote 12, na niko katika jimbo ambalo litakuwa limesimamia mwaka huu 2020 nyota ya ndoo, nyota 11 ambayo inaitwa Dalwi. Nyota ya ndoo kwa ufafanuzi uliopita ni kwamba mbunge anayekubalika ni mbunge mwenye nyota ya ng'ombe au nge au nyota ya upinde, ndio anayekubalika kuliongoza jimbo katika kipindi hiki cha 2020 mpaka 2025. Kwa hiyo baada ya kuwajua bunge, sasa nakuletea ufafanuzi wa madiwani ambayo watakayekubaliana na nyota za wabunge. Hii ni kwa sababu wewe mbunge unayeomba ridhaa katika chama chako au utakayeomba ridhaa kwa wananchi, ujitambue una nafasi gani katika mwaka huu 2020. Lakini pia diwani naye ajitambue, na wananchi wapiga kura na wale ambao labda hawatobahatika kupiga kura watambue viongozi wao ambao wanatakiwa kuwaongoza katika mwaka huu ni watu wanatakiwa wawe na nyota za namna gani, ili waweze kuleta maendeleo, mapatano mazuri katika majimbo ambayo wanayoishi. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kama ukiona mbunge mwenye nyota ya ng'ombe, kama ukiona amepitishwa mbunge mwenye nyota ya ng'ombe katika mwaka huu wa 2020 katika jimbo hili ambalo hesabu yake imesimamia nyota ya ndoo kwa mujibu wa hesabu za kimwaka, kwamba imesimamia nyota ya ndoo, basi madiwani ambao watakubaliana na mbunge huyu ambaye ni mbunge ng'ombe ni diwani ambaye atakayekuwa na nyota ya kaa na diwani ambaye atakayekuwa na nyota ya samaki. Hawa akipitishwa mbunge mwenye nyota ya ng'ombe katika jimbo ambalo hili limesimamia nyota ya ndoo, akipatikana na ni diwani mwenye nyota ya kaa na diwani mwenye nyota ya samaki, watakubaliana sana, watafanya kazi kwa weledi ulio mkubwa, wataelewana, watashauriana, wataungana kimawazo katika kuibua mipango mbalimbali ya kuendeleza jimbo hili. Na kama ukiona kapitishwa mbunge mwenye nyota ya nge katika jimbo hili ambalo limesimamia nyota ya ndoo kwa hesabu ya mwaka huu 2020, madiwani watakayekubaliana naye ni wale madiwani wenye nyota ya mbuzi na diwani mwenye nyota ya mashuke. Kama atakuwa ni mbunge mwenye nyota ya ndoo amebahatika kupitishwa kuongoza jimbo hili lililosimamia nyota ya ndoo katika mwaka huu wa uchaguzi. Kwa hiyo diwani mbuzi mwenye nyota ya mbuzi au mwenye nyota ya mashuke watakubaliana sana, Watapanga mambo yao vizuri, watakuwa katika safu, kila mmoja atakuwa yuko tayari kushare mawazo na mwenzake na kupeana ushauri ambao utakasababisha kuleta maendeleo katika jimbo hili. Lakini ukiona amepitishwa mbunge mwenye nyota ya upinde katika jimbo hili ambalo mwaka huu limesimamia nyota ya ndoo, madiwani ambao watakubaliana naye ni diwani ambaye atakuwa na nyota ya ndoo na diwani ambaye atakuwa na nyota ya mizani. Hawa watakubaliana naye kwa kiasi kikubwa sana sana. Watakaa vizuri, watashauriana katika mambo mengi ya kuleta maendeleo katika jimbo hili. Na katika kuibua mipango ya maendeleo hakutotokea ukinzano wa hoja ambazo si za msingi za kukatisha tamaa ya mipango ya kuleta maendeleo katika jimbo hili. Lakini ndugu yangu mtazamaji, katika kufafanua watu wanakubaliana, katika watu wakikubaliana kuna nyota zingine zinakatana katika hesabu. Kwa hiyo wale ambao hawatakubaliana na huyu mbunge mwenye nyota ya ng'ombe katika jimbo la ndoo, ukimuona kapitishwa mbunge mwenye nyota ya ng'ombe katika jimbo hili limesimamia nyota ya ng'ombe, madiwani ambao hawatakubaliana naye kabisa ni wale madiwani watakayekuwa na nyota ya nge na diwani ambaye atakayekuwa na nyota ya punda. Hao watakuwa wanakinzana naye katika hoja na wataona kila mmoja hoja zake na mipango yake ni mizuri kuliko mipango ya mwenzake. Kwa hiyo kutakuwa kuna ukinzano na kutakuwa kuna uadui wa ndani kwa ndani. Yaani mtu anakuonyesha kwa nje uko naye, lakini ndani ya nafsi hauko naye. Na ukiona amepitishwa mbunge mwenye nyota ya nge katika jimbo hili la nyota ya ndoo, jimbo ambalo limesimamia nyota ya ndoo katika mwaka huu wa 2020, mwaka wa uchaguzi, basi madiwani ambao watakakubaliana naye ni diwani mwenye nyota ya ng'ombe na diwani mwenye nyota ya mizani. Watakubaliana naye sana sana. Na ukiona kwamba amepitishwa mbunge mwenye nyota ya nge katika jimbo hili ambalo limesimamia mwaka wa uchaguzi nyota ya ndoo, madiwani ambaye hawatakubaliana naye ni diwani mwenye nyota ya ng'ombe na diwani mwenye nyota ya mizani. Hapo kutakuwa kuna mkinzano, hawatokubaliana naye kwa sababu hawakubaliani kinyota, na kila mmoja atakuwa anajiona yeye ni zaidi ya mwingine. Lakini pia ukiona amepitishwa mbunge mwenye nyota ya upinde katika jimbo hili lenye nyota ya ndoo, akapitishwa mbunge mwenye nyota ya upinde, madiwani ambao hawatakubaliana naye ni madiwani wenye nyota ya mapacha na diwani mwenye nyota ya nge. Watapingana kabisa kabisa, hata kama watakuwa wanatoka chama kimoja na wasiaminiane, kwa sababu inawezekana itafikia hatua mpaka wakatoleana siri ili kudhoofishana kiuongozi, na kila mmoja atakuwa katika moyo wake ana mawazo na fikira ya kuomba kwamba hata kipindi kinachokuja mwenzake asiteuliwe na kuchaguliwa kuwa kiongozi kwa mara nyingine. Kwa hiyo watakuwa wanaundiana njama ndani kwa ndani. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hii ni kwa mujibu wa hesabu za mwaka 2020, mwaka wa uchaguzi, mwaka huu wa uchaguzi nchini Tanzania. Kwa hiyo endelea kuungana na mimi katika kipindi kijacho katika mada hii hii ambayo nitakuwa katika sehemu ya 12 nikuletea ufafanuzi wa nyota ya Huti ambayo ndio nyota ya 12, nyota ya mwisho. Kwa hiyo endelea kuungana na mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa ili niweze kukujuza mambo mengi kemkem na katika mada zingine zitakazokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.